السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، حقيقة sijui niseme nini mbele za walimu. Naweza kusema walimu wangu, walimu wetu, mashehe zangu, mashehe zetu. Ikiwa kusimama mbele yao nasema ya kuwa mimi ni mustamid, nataka madad kutoka kwao kupitia ruhusa zao, kinara kizima hiki. Na pia naona nikitaja majina kuanzia mwanzo mpaka mwisho huku, nafikiri itabidi nitunge Ahlul Badri yangu ndio tutaje majina kama haya. Lakini Watanzania wana msemo wasema itifaki imezingatiwa. Nimefundishwa huu msemo kabla ya kuja kwa sababu nimeambiwa time zangu ni dakika 10 ama dakika 5 nafikiri. Nisalimiane na ndugu zangu, naomba radhi mashehe zangu ambao kwamba mko mbele nyote hapa kusimama mbele yenu. Na Waswahili wana msemo wasema utamu wa dafu ni unywe maji ndani. Yale maji ya madafu ukishakuyatoa ushatoa ile dhauki ya lile dafu. Na hapa tumesikia kilima cha maulidi tukapewa faida nyingi kuhusu masala ya jina hili la maulid. Sasa mimi nikienda kwingine nitakuwa nimechukua maji ya madafu ambayo kwamba jina la maulid nimeyatoa nje, nimeharibu ladha. Sasa na bibi itabidi ninywe ndani hapo hapo. Mfungo sita huu, baada ya kuambiwa sisi tusiangalie jina, tuzingatie yaliyomo ndani ya jina. Kwa maana jina lolote tusiliangalie bilhamli huwa huwa, tuliangalie bilhamli shai as-sinai. Ukiambiwa binadamu, ukishika jina la binadamu peke yake utapata shida, lakini ukimtafuta Muhammad na Zaidi na Ali ndio utapata mafhumu ya insani. Jina hili la Maulid mfungo sita mzima ndio linaloimbwa na kukaririwa na baadhi ya hadithi fulani ili kuregeshwa waumini nyuma wasikusanyike katika kumsifu Mtume kwa riwaya mbalimbali. Pana hadithi huwezi kuzisikia mpaka mfungo sita, utafikiri Mtume amesema hizi hadithi za mfungo sita. Jina hili ni bid'a, mkusanyiko huu ni bid'a, yanayofanyika ndani mengine ni bid'a. Au aliyemjanja zaidi atakwambia hatukatai yanayofanyika ndani, lakini kule kuyakusanya kwa pamoja ni nini? Ni bid'a. Kutaingiwa katika Musnadul Imam Ahmad, kutaingiwa katika vitabu vingine Sunan ad-Darimi, kutaingiwa kadhaa kwa riwaya mbalimbali. Hadithi ikiwa ni riwaya Al-Irbad ibn Sariya, utasikia ni kila siku inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Lakini lau tutaenda ile sehemu ambayo kwamba wenzetu hupakimbia, mambo haya yatakuwa yanafaa. Wanapokimbia ni kwenye ufahamu wa wanazuoni. Khalas, mtu atakasome hadithi kwa ufahamu wa sasa, Lakini ukimvuta kwenye wanazuoni wanavyofahamu hadithi kama hii hataki. Ukimvuta katika vyombo ambavyo kwamba vatusaidia kuifahamu hadithi hataki. Inna kulla muhdathatin bid'ah. Tamam, tukubaliana na hadithi hii ipo, hata sisi ni watu wa mbele mbele, kuna masheikh zetu, kuna Sheikh Walidi kila siku wanazungumza hapa inna kulla muhdathatin bid'ah. Lakini kwa nini hatukubaliani na hiyo Musnadul Imam Ahmad katika tabaa ya Ar-Risala chini katika hashi asema hii kullu ya hapa wa huwa al-aam urida bihi al-khas? Kwani huwa alosema hili si mwanachuoni? Amesema hili kwa sababu wote waeleza haiwezekani kila ambacho kwamba kimezushwa kitakuwa hakifai, kwa sababu baada ya kufa mtume pamezuka mambo mingi. Na tukichukulia kuwa ni kullu lazima iwe ni mambo yote, kwa sababu wengine wanapomoka katika mafuhumu kwa sababu ya kusema kuwa madamu imekuja kullu basi lazima katika usulul fiqh kullu min alfadhil umum. Lakini tukirudi nyuma Qur'ani yatufundisha yeye ikaja alfadhul umum, tukitafsiri vile vile tutatia watu wengine motoni, mitume ya Mungu tutaitia motoni. Sheikh, kullu tamam ni am, lakini hapa ni khas. Kwa nini? Sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam, nyinyi na mnachokiabudu ambaye si Mungu ni kuni wa motoni. Ma ni katika ismu mausul, ni katika alfadhul umum, katika vilivyoabudiwa ni Nabii Allah Isa. Kwa mafuhumu hii ya aya, ukitoa natija utampeleka Nabii Allah Isa ameabudiwa hajaabudiwa? Lakini utamvua Nabii Allah Isa, utasema hii ma ni am kweli, lakini urida bihi khas. Kwa hivyo na kullu hii ni am, lakini urida bihi al-khas. Kwa nini? Kwa sababu Mtume asema ana afsahu al-arab baida anni min Quraish. Mtume asema mimi ndio mfasaha zaidi wa Arabu, isipokuwa kwa mimi ni Mkureshi tu. Takidul madhi bima yushbihu dhanb, sio kwa ati ndio amejipunguzia, kumbe Makureshi ndio wafasaha zaidi katika Waarabu. Mtume baada ya kusema hivyo, tunataka tujiulize, hivi venye kuzushwa mvakike? Kwa nini Mtume asema inna kulla muhdathatin kwa te ya taanith? Kwani venye kuzushwa mvakike? Haya maulidi tu tunasoma, maulidi ni mudhakkar. Lakini jiulize, kaa chini, usipige kelele kwenye mimba. Kaa chini siku moja ufungue, kweli nimesikia jamaa sema hivi, lakini Mtume kwa nini tutilie te ya kike? Kwani venye kuzushwa vote ni muannath? Mbona haya maulidi ninayoyapinga ni maulidi ni mudhakkar, je itaingia katika muhdathatin? Lakini Mtume atufahamisha kwa kutakuja elimu mbele za kufahamiwa hadithi kama hizi. Ajua Mtume kuwa sio kitakachozuka baada yangu itakuwa hakifungamana na sharia, akatuletea tee ndogo yenye kufahamisha maana makubwa, kwa sababu Mtume ajua katika kutakuja elimu itapanuka mbele. Wanazuoni watatuambia at-tadhkiru a'ammu min at-ta'nif, kitu kikija kiume kinaenea kuliko kuja nini kike. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wa atu haqqahu yawma hasadihi, masala ya zaka, wa aqimu salata wa atu zakah, toeni zaka. Amri zote ni amri za kiume, aqimu ni amri ya kiume, lakini mwanamke haswali. Umeona, ikija kiume mwanamke pia afanya nini? Aingia ni amri. Lakini waliyadhribna bikhumurihinna, wavae mitandio. Ulimuona mwanamume gani akivaa mtandio? Kwa sababu taanithi ni akhas. Mtume ajua kuna mambo yatazuka, akasema acha niwaeke hiki kitee hawa wasipate shida. Akasema inna kulla muhdathatin bid'a. Tee moja imefanya kazi kubwa, lakini sasa sisi twakimbia hizi kina tee, ili fujo lizidi katika umma wa Kiislamu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ni mfasaha, akaleta nakira mbili ituondoshe matatizo. Wanakiratu idha uidat ta'addadat, nakira ikikaririwa mara mbili huwa vile vitu ni vitu tofauti viwili. Inna kulla muhdathatin bid'atun, kwa nakira bid'atun, wa kulla bid'atin bid'a tena kwa nakira. Fa inna ma'al usri yusran, nakira, inna ma'al usri yusran lan yaghliba al-usru yusrain. Nakira mbili zikija zinakuwa mambo ni mangapi?
Mawili. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasulan. Tumewatumiliza rasulan nakira, kama arsalna ila fir'auna rasulan nakira. Mtume huu alotumiliza nyuma sio mtume huu wa mbele. Lakini kutaka kuregeshewa mtume ni mtume huu wa pili ndio alioasiwa. Mwenyezi Mungu akasema fa asa fir'aunur, ili iwe ni al-ahdu dhikri. Sasa mtume huyu alioasiwa ni huu wa nyuma hapa. Twakimbia kwa sababu tunajua tukitafsiri hivi na bombe maulidi yatakuwa moja kwa moja. Astaghfirullah, astaghfirullah. Sasa nakira inapokaririwa inafanya nini? Vitu ni mbalimbali. Bid'a imetajwa mara mbili kwa nakira. Mtume atufahamisha elimu itafika mbali. Bid'a ziko mbili hapa, ndio kina al-Imamu Shafi'i akipokewa riwaya hii na al-Imamu al-Baihaqi katika kitabu chake cha Al-Madkhal, anukulu maneno ya Imam Shafi'i asema al-muhdathatu min al-umuri ala darbayn. Imam an-Nawawi, Imam Shafi'i shafahamu mtume kwamba ameleta nakira mbili hizi bid'a ngapi? Al-Imam al-Baihaqi naye fahamu kwamba nakira mbili hizi bid'a ngapi? Al-Imam Ibn Hajar al-Qastallani asema bid'a ngapi hizi? Al-Imam al-Qurazi asema bid'a ngapi hizi? Al-Imam Ibn Hazm asema bid'a ngapi hizi? Al-Imam Ibn Hajar al-Haytami asema bid'a ngapi hizi? Nakira ziko mbili. Yule mmoja juzi tu tuliposema mambo haya alisema, oh, mwajifanya wajanja, wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilahun. Imekuja mara ngapi? Na zote nini? Kwa hivyo Mungu wa ngapi? Keti chini uangalie, sio kila ukiambiwa basi wachanganya. Kwa hivyo na Mungu watu wa Maulidi, Mungu bwana amekuwa ngapi? Mashehe zetu wametufundisha vizuri. Wewe kwani hujui kama ilahu limetanguliwa fi samai jari na majruri ni habari, ni mubtada na habari hiyo shekhe. Na mubtada huruhusiwa ikija nakira, ikiwa habari itafanya nini? Itatangulia, sio? Kisha fi samai ilahun, pana wa huwa alladhi, pana ismu mausuli, ismu mausuli katika maarif, sio? Innal ma'arifa sab'atun fiha sahul, sio? Ana salihun. Wenyewe wanasema nini? Innal ma'arifa sab'atun fiha sahul, ana salihun, ana dhal fata ibni ya rajul.
Hiyo kwa mswalieni Mtume Muhammad.
Asema hata ubeti umeniruka. Maarifa ziko saba, katika maarifu moja nini? Ni alladhi. Ikiwa fi samai ilahun ni silatul mausuli, jamani, ina nguvu ya ismu mausuli, bado nakira haifanyi kazi, ina nguvu ya maarifa. Mungu ni mmoja. Hiyo alladhi huko nyuma. Lakini sasa wakisikia tu bidaa nakira mbili, hawaangalia alladhi, wanarusha kwenye ilahu, kumbe huko alladhi wanazuoni wakafahamu hizi bid'a, wakajua ikija nakira ni hivi, wakazigawanya, wakajua pana vitu vitazushwa vitafanya kazi. Sitaki kurefusha muda wangu, lakini tunapokuja kugombana ni pale tuambiwa sawa, yote yamekuwa, je, hukumu yake ni nini? Lakini sisi tumwambia yule anauliza hili jambo la maulidi, kama litakuja kwenye jina, kama litakuja viliomo ndani huko, pana kama si bid'a, ni bid'a nzuri. Ukiuliza hukumu yake nini, tutakurejesha swali wewe, kwa sababu sisi tunajua nyinyi hamsomi fani. Ukisema hukmu almaulid ama tuuliza halil maulid ibada ama si ibada, tutakuuliza wataka kujibiwa bilhamli huwa huwa au bilhamli shai'u sinai. Kama hujui haya mazungumzo mawili, kwanza katwali hayo maneno mawili, kwa sababu masuala yakija ima hukumu hurudi kwenye kile kilma kikiwa hakina alhamlu shai'u sinai, ama kitarudi kwenye kuingia kwenye vile vilma. Kwenye Qur'an ukisoma wal asri innal insana lafi khusri, mwanadamu yuko katika hasara. Ukitafuta mtu anaitwa insani kwenye dunia yote atateseka sana shekhe, lakini utampata mtu aitwa Zaidi, yuaitwa nani? Muhammad, yuaitwa Ali. Kwa hivyo utasema Ali yuko katika, sio insani, yuko katika hasara. Utasema Muhammad yuko katika, na sisi tukijibu tutakwambia kusoma Qur'ani imekuja katika kumswalia mtume, imekuja katika kusoma maneno ya kumsifu mtume yako katika hili liko. Tutakujibu kulingamana na ufahamu wako, tukuweke chini. Hatukujibu kulingamana na wewe unavyotaka fikra ambayo kwamba si. Nikimaliza maneno yangu, tusitumie muda Wangu sana sipeleke mbele, sikosea heshima. Jana nimeona clip na nimetumiwa, na nisiposema nitakufa. Fadhali niseme. Manake sasa imekuwa kila anayetaka kuchambulia maulidi yeye ni Barzanji tu. Mtu ake kiti chake, wahtasatil awalimu minasururi kaasa humayya. Nyinyi mnaambiwa watu walikunywa tembo, ninyi mnasema sallallahu alaihi. Wajua hii si mushkil. Hii ni kuonesha elimu ya Kiislamu waiteremsha chini. Ni aibu hii. Wajua mambo mengine ni msiba. Shekhe mkubwa ukikaa kusema maneno kama hayo kwa sababu umeona wahtasatil awalim, ihtasa kwa maana ya kunywa pombe. Sasa si twajua pia. Twajua imetokamana thulathi yake ni hasa, imepelekwa kwenye ihtasa kwa sababu ya iftiali min alawalim, wahtasatil awalim, twajua alawalim, twajua maana yake min asururi kaasa humayya. Lakini swali langu namuuliza ule mzee, mbona umeikimbia hii he? Hii kaasa humayyahu, hakukoma kaasa humayya, hakuna, fungua kitabu hapa. Kaasa humayyahu, mbona umekimbia kuregesha yeye hiyo he? Mbona ukuiregesha kwenye furaha? Kwa sababu ajua, atajua maana yake ni nini. Na itakuwa ni matatizo nikisema raaitu asadan yuqatilu fi sufufi, wanaambia simba lenyewe. Itakuwa matatizo sana. Wote ambao tunamuona simba anapigana kwenye safu, ama raaitu asadan yakhutubu fi alal mimbar, nimemwona simba akhutubu katika mimbar, wasema na meno yake na manyele, kuregeshana nyuma huku. Ama kile ukiona sehemu imetajwa tembo, wewe wajua ni hii ni ada ya Waarabu shekhe. Kaasa humayahu, tembo, glasi ya tembo la furaha. Lile tembo ni furaha, limefananishwa furaha kama tembo. Kasome balagha. Na kama ukiona tembo wewe una watu wako wenye tembo. Wanazuoni wa Kiwahabi katika halaka yao Sawaidul Isa, akiwepo Dr. Isam al-Bashir maarufu, Dr. Aidh al-Qarani maarufu, Dr. madoktor tele pale. So, Isam al-Bashir amwambia Aidh al-Qarani, nitaka kukusifu. Ambaye ni sifu. Amwambia lillahi darruka idh tugharridu saihan bibanati fikrin saihin lamahi falqawlu qawluka washahiyu madhaquhu washi'ru shi'ruka hasbuna min rahi. Wewe hujui kama rahi ni tembo pia? Ama hii shiru hujaipata? Huyu Dr. Isam al-Bashir amwambia Dr. Aidh al-Qarani, maneno mazuri maneno yako na shairi mzuri ni shairi zako na shairi zako ni tembo la tutosha sisi. Hawa shehe zote walevi wale. Hivi kwa kile wale mashehe pale walikuwa wakipiga tembo. Kwa sababu raha ni tembo. Kwa ushahidi wa kasida Banat Suad. Banat Suad fa qalbi al-yawma matbul mutayyamun ithraha lam yufda maqbul wa ma suad ghadat al-bayn idh rahalu illa aghannu ghadid at-tarf makhul tajlu awarid dhi talmin idha ibtasamat ka'annahu manhalun birrahi ma'lum birrahi ni tembo. Tembo limefananishwa na maneno yale, maneno yalivyo na raha utafikiri yamewalewesha wale wanazuoni wa Kisuudi wa Kiwahabi, wakafanisha maneno ya Aidhul Qarni na nini tembo. Maneno ya al-Imam al-Barzanji yanavyotufurahisha furaha, utafikiri ni watu tumekuja tembo. Tutaendelea kunywa maneno ila yaumil qiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.